Naitwa Johannes John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba pesa zako zigawe kwenye makundi haya matatu kama unataka kuwa na uhuru wa kipesa milele. Maisha yako, kwa nini hauna uhuru wa kipesa na wakati wenda unajiona kwamba una pesa ya kutosha? Au inawezekana kwa nini hauna uhuru wa kipesa na wakati unapambana kila siku ya Mungu kutafuta utajiri? Lakini leo nataka nikwambie kwamba ukiweza kugawa pesa yako kwenye makundi haya matatu na ukawa mwaminifu kwenye maisha yako, basi nakupa uhakika utakuwa na pesa nyingi, utakuwa tajiri na hautoteseka na pesa na utakuwa na uhuru wa kipesa. Kundi la kwanza kabisa ambalo yafaa weka pesa yako au gawa pesa yako kwenye kundi la kwanza, kundi la ulinzi au tunasema ni security bucket. Kundi hili ni kundi la pesa kwa ajili ya bills au money for bills. Kumbuka ni kundi ambalo linakuwa linatenga pesa kwa ajili ya kwamba mchakato wa maisha yako, maisha yako lazima yaendelee, na michakato ya maisha yako, matumizi ya maisha yako lazima yaendelee. Mfano, hela ya kulipia umeme, kulipia chakula, kulipia usafiri, kulipia, yani ni mfumo mzima wa mchakato wa matumizi ya kila siku ya maisha yako kwamba lazima yaendelee. Kwa hiyo lazima utenge pesa yako baadhi, weka kwenye kundi hilo ambayo sasa ukishaweka kwenye kundi kulingana na bajeti zako, hiyo itakusaidia uwe na uhuru wa kipesa. Lakini kundi la pili ambalo pesa yako utaigawa ni kundi la hatari na ukuaji, au tunasema ni kundi la risk and growth. Hii ni kundi ambalo huwa linahusika na mambo yote ya uwekezaji na mambo yote ya biashara na kutafuta pesa na kuongeza pesa zaidi, lakini na kufanya hatari fulani fulani ili au kutake risk fulani fulani ili pesa yako izidi kuleta matokeo makubwa. Sasa kundi hili linahusisha na kuweka hisa au kuweka pesa yako kwenye hisa, kununua hisa au kununua hati fungani za serikali au kuwekeza kwenye biashara fulani au kuanzisha uwekezaji kwenye mambo mbalimbali. Sasa ukishatenga pesa yako ukaweka huku na ukajihakikishia, basi hapo unakuwa unaelekea uhuru wa kipesa na utakuwa ni huru kwenye pesa. Lakini kundi la tatu ambalo unatakiwa uweke pesa yako ni kundi la ndoto zako au tunasema dreams. Kumbuka kwenye maisha huwezi ukaishi tu kwa kulipa bills, kufanya nini au kuwekeza tu pesa yako. Inabidi ifikia hatua kwamba na wewe sasa inabidi ufurahie maisha ya pesa. Ina maana gani? Kwamba furaha ni kitu ambacho pia kitakupa hamasa ya kuendelea kufanya kazi. Na hii kundi hili ni kundi la kuweka pesa kwa ajili ya starehe. Sisemi starehe kwamba utumie pesa kwenye vitu vya ovyo, ila ni kuweka kwamba kufanya vitu ambavyo vinakupa furaha. Mfano, umepata bonus ya pesa au muda mwingine umewini au umeshinda kitu fulani. Sasa ile pesa unaweza utumie either kuwa unatoka mara moja moja kwenda beach na watoto wako au familia yako, unatoka mara moja moja unasafiri kwenda sehemu ambayo labda kujifunza na kutalii au kufanya kitu fulani. Unatoka pesa yako kwa ajili ya kununua kitu labda ni matumizi ya nyumbani ambayo ni ya starehe. Kwa hiyo pesa ambayo ni kwa ajili ya kitu hicho, na hizo pesa sana sana zisiguse kwenye ile mitaji na pesa zako za msingi, bali ile pesa yawezekana umepata promotion fulani, umeongezewa pesa, umepata bonus fulani ya pesa, hiyo itakusaidia kwenye kufanya starehe kwenye maisha yako. Asante sana. Ningependa gawa pesa zako kwenye haya makundi na uwe mwaminifu kwenye maisha yako. Hakika utakuwa na uhuru wa kipesa na hutosumbuka tena na hali ngumu ya kukosa pesa hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.